Haja ya moyo wangu, kilio cha nafsi yangu, tamanio la kanisa yako.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Si ni wewe Na fadhili zako zitatufuata, my Lord. Takatifu ni kwamba wema wako Bwana utazidi kutufuata, nasi tutazidi kukaa ndani yako, my Lord. Tutazidi kuona mkono wako, mfalme wa amani. Utazidi kusimama nasi Baba yangu, utazidi kupigana vita vyetu, my Lord. Utazidi kutuelekeza Baba yangu. Baba, utatuondoa katika mitego ya mwovu shetani. Utazidi kusimama nasi na kutupigania, my Lord. Asubuhi ya leo Bwana tunasema ni wewe tu unastahili kuabudiwa. Asubuhi ya leo Baba tunasema ni wewe tu unastahili kuheshimiwa. Asubuhi ya leo tunasema ni wewe tu unastahili, my Lord. Hakuna kama wewe Bwana. Oh, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Sema hakika,
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ni siku iliyo njema, tunashukuru Mungu kwa kuwa mahali hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nami nachukua nafasi hii niwakaribishe mahali pazuri, mahali ambao kuna daktari wa madaktari, si ni ukweli? Alafu kuna mganga wa waganga. Kwa hivyo hatuna shida tukiwa mahali hapa, mtuliza bahari yako mahali hapa. Kwa hivyo mjisikie mko na furaha, mko mahali pazuri, na karibuni sana tunapoendelea na ibada yetu. Mungu awabariki tunapoendelea, si ndio? Tukaribishe praise and worship waendelee kututumbuiza na oh, amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tulikuwa tujafungua na maombi, lakini msijali, tunataka kufungua na maombi. Kwa hivyo tualike PS aje atufungulie ibada yetu ya siku ya leo. PS, welcome.
Kwa hivyo tuamini na tukaweze kuomba. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunakutukuza katika utatu, wewe ni Mungu. Tunataka tuchukue nafasi hii na wakati huu wa kipindi hiki ni Mikononi mwako. Baba, second service tunaikabidhi mbele zako, ukazidi kuwa pamoja nasi. Mtakatifu, kila mmoja ambaye ameweza kuingia Baba, tunamlete mikononi mwako, na ambao wako njiani pia harakisha miguu zao wakaweze kuharakisha kuja kusikiza kutoka kwako. Baba yangu, tunaalika praise and worship mikononi mwako. Katika kuabudu na kusifu, wewe mwenyewe unachukua nafasi. Katika neno mtakatifu unachukua nafasi. Baba yangu, tunajua unaenda kuwa wa manufaa katika kila kipindi. Asante Baba, maana unaonekana. Asante ni kwa sababu ya kumuongoza ratiba ya leo. Baba, unamuinua katika kila uwezo wako. Asante Baba, ni kwa sababu ya mnenaji, unamuinua mikononi mwako. Asante Mtakatifu, maana unatenda. Viambishi vya shetani vyote ambavyo vinaweza teka nyara ibada ya leo, tunataka tukatae, tunataka tusambaratishe ni katika jina la Yesu Kristo. Mungu, shuka sasa ukaweze kuonekana. Kwa Yesu ninaomba na hata kusadiki. Amen.
Makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni saa ya kufurahi na kutumbuizwa na watoto wetu. Praise and worship, please. Welcome very much.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kisoma Zaburi 100 mstari wake wa 4 anasema ingieni malangoni pake na shukurani. Haleluya. Asubuhi ya leo tuna sababu ya kushukuru Mungu asubuhi ya leo kwa neema ambayo ametupa asubuhi ya leo. Piga tu makofi na shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haleluya.
Mwenzio sipiganangi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Oh, mwenzio sipiganangi mimi, napiganiwa na Baba. Shangwe vigelegele kwa Yesu. Oh, yeah. Mwenzio sipiganangi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Oh, mwenzio sipiganangi mimi, napiganiwa na Baba. Oh, mwenzio sipiganangi leo, napiganiwa na Baba yangu.
Ametutengeneza Yesu, ametubadilisha leo, hata leo tunaimba kwa imani. Ametubadilisha maisha yetu, ametutengeneza sisi zote, ametubadilisha kanisa letu, ametubadilisha waimbaji, ametutengeneza kwa huduma, ametutengeneza kwa imani, ametuponya magonjwa hata shida, ametuponya magonjwa sio na tiba, ametubadilisha leo, ametutengeneza Baba, ametubadilisha leo, ametubadilisha sisi zote, ametupa uzima siku ya leo, ametupa amani moyo wetu, ametutengeneza kwa imani, ametuinua siku zote, ametupa tumaini tuliposhindwa, ametuongoza kwa ibada, ametubadilisha maisha yetu, ametuongoza kwa imani, ametuponya magonjwa yasiyo na tiba, ametubadilisha Baba, ametutengeneza huyu Yesu, ametubadilisha maisha yetu, ametutengeneza. Shangwe vigelegele kwa Yesu. Ametubadilisha Baba, ametutengeneza Baba, ametuongoza tuliposhindwa, ametuponya magonjwa yasiyo na tiba, ametulinda sisi tuliokufa, wengine walishakufa lakini tuko hai.
Iko nyuma ya bulletin yetu, Kijito cha Utakaso. Tunataka mtu mwenye ako kwa key. Oh, unajua Mwalimu Paul ni mrefu, saa ingine huwa haonekani. Mwalimu Paul, please come and guide us. Kijito.
Amen. Tutaimba Kijito cha Utakaso. Tuko katika bulletin hii yetu, ukurasa wa mwisho kabisa pale. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana ana uwezo kunipa wokovu. Sema kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Sema kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, namsifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Viumbe vipya naona damu imeharibu
Bwana asifiwe. Hiyo wimbo tumeimba tukikaribisha mchungaji, anataka kuombea mtoto.
Tumebarikiwa na mtoto katika nyumba. Situshangilie Bwana. Kwa hivyo karibu Pastor.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako na furaha ndani ya nyumba ya Yesu Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna furaha kuleta mtoto ambaye anaitwa Priestley na Billy Wanjala, mtoto wa Pascal Wanjala na Maureen Wanjala, wakuje aweke wakifu katika nyumba ya Bwana. Tumshangilie anapokuja, anapokuja. Kutembea na Yesu ni furaha, kutembea na Yesu ni furaha, kutembea na Yesu. Oh, kutembea na Yesu ni furaha, kutembea na Yesu ni furaha, kutembea na Yesu. Oh, ni furaha, kutembea na Yesu ni furaha, kutembea na Yesu. Yesu. Karibuni sana, tuwashangilie wanapokuja.
Shangilie Yesu. Shangilie tena. Asante sana Silika.
Bwana Yesu asifiwe. Mmeona vile mambo inatakanga tufanye. Vijana wenye mko hapa si mmeona? Hata sisi tunafurahia tukiwa mamajuzi pamoja na wazazi. Mungu abariki jamii hiyo sana, wainue tena tena, wasikae muda mrefu warudi mahali hapa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi hii tunataka tusikie neno ambalo limetuleta hapa, si ndio? Neno ndio limetuleta mahali hapa, yaani litubariki, lituinue, litutibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo muwashe mikono moto na sauti mtengeneze. Olwambo ola kola sina ya kutia. Haya, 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 mko tayari? Twende! Haleluya! Shangilia sana. Amen, amen. Amen. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. God bless you.
Bwana asifiwe. Tusalimiane hewani. Asante sana. Kabla hatujanena lolote wala hatujaingia kwa neno, nataka nimuombe Reverend Peter aniweke kwa maombi.
Tuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa mchana wa leo. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mtetezi katika maisha yetu. Angalia Kristo, nataka kusikia chakula cha kiroho. Naomba ya kwamba mtumishi wako anapoleta ujumbe huu, kampe upako wa ajabu, likakuwa neno la baraka, neno la uzima katika maisha yetu. Asante kwa sababu unamfunika na damu ya Yesu, ikamtawale, ikamuongoze, kwa Yesu aliye mkombozi wetu.
Basi Bwana asifiwe. Naomba Mungu anipee neema na ufahamu kidogo, tutumie muda mfupi ili tusikie neno lake. Bila kupoteza wakati, ninashukuru Mungu amenilinda, nimekuwa mzima hata familia. Kabla sijanena neno la Mungu, nitaomba mama asimame kidogo. Watu wengi huwa wananiona, wengine hawakujui. Na wivu tu. Basi Bwana na asifiwe. Nitaomba Mwalimu Eric Mbalanya unisomee kitabu cha Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 19 hadi 27.
Kwa uwezo wa Bwana nitasoma kitabu cha Yakobo mlango wake ni wa kwanza kuanzia mstari wa 19 hadi 27. Neno linasema, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendei haki ya Mungu. Kwa hiyo wekeeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi.
Huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii: kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao, na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Neno la Bwana libarikiwe.
Basi na Bwana asifiwe. Siku ya leo mimi hiki kitabu niko na maneno manne ambapo yanalenga hii kitabu. Neno la kwanza ni upole. Lingine ni hasira. Lingine ni uchafu. Tunamaliza na ulimi. Bwana na asifiwe. Huyu mtumishi wa Mungu Yakobo ni watu wale walikuwa wanasikiza mambo ya Mungu sana. Hao ndio Mungu alikuwa anatumia kuelekeza mwangaza mbele ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Hawa ndio watu Mungu alikuwa anapenda kutumia. Walikuwa watiifu, walikuwa waaminifu, walikuwa watendaji. Bwana asifiwe. Kitabu kinasema na kila mtu.
Ukaje ukaleta laana kwa uzao wako. Bwana na asifiwe. Yakobo akatuelekeza usiwe mwepesi na usiwe mtu wa hasira. Hakika ukiwa mwepesi lazima hasira itaingia. Bwana na asifiwe. Lakini ukiwa mpole, ili nikiongea na mama D hapa kuhusu bishop, aende alale afikirie, asema hapana, nitasikia habari kwanza. Niongee na ndugu secretary atakala, niongee treasurer anafanya hivi, aenda wase, asema hapana, nitasikia habari kwanza. Hapo ndiposa Mungu anaweka baraka hapo. Lakini ukiwa mtu wa kunena na kusema kwa haraka, unaleta hasira. Wakati atakaposikia kwamba umenena, hasira itaingia na hayatakuwa baraka. Bwana na asifiwe. Kwa hiyo kitabu kinatuelekeza kwamba tuwe wapole wa kusikiza, ndiposa tunene. Tuache hasira mbele ya wenzetu, mbele ya watumishi wa Mungu, mbele ya majirani, mbele ya watoto wetu, mbele hata ya walimu wa watoto wetu. Ukisoma Yakobo 1:21 inasema, kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya usidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani ya uwezalo kusikia roho zenu. Bwana na asifiwe. Yakobo aliponena na Mungu, hii uchafu sio ya kuoga kwa mwili. Hii uchafu sio ya kuenda kwa bafu kuoga na maji. Uchafu mbele ya Mungu ni wivu, uchawi, roho mbaya, wizi, unyang'anyi, ufisadi. Bwana asifiwe. Kwangu neno uchafu ndani ya Biblia mbele za Mungu, huwa naona uchafu ni yale maneno nimetaja hapa, kwamba ukiepuka na hayo maneno umewachana na uchafu mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Tukiwa hapo mbali ya uchafu, naomba ndugu ama mwalimu unisomee kitabu cha Wagalatia 5:22. Wagalatia 5:22.
Kitabu cha Wagalatia 5:22, neno la Bwana linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha.